Ekapolon Akuj. Nyikingolikini ngoni Ekapolon Akuj, kimorimori ngoni ngakiro yok. Emoromor kanache na anikalapatan. Bwana asifiwe. Amen. Kotere ainakin na kainakini ngesi angikilinga, na ketorotok ngaren, na kelelebe nabo lokojokon. Nyeete ngakiro na eyakasi ngaren kang, toliwor Ekapolon Akuj ngesi etee ayong. Bwana asifiwe. Amen. Alakarikina ayong kotere Akuj na eyari. Na alemuni ngakiro naajokak kitak toomi kang, todupak esidir kopo keng, todupak toomi eboyor kang. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Eboikinosi Akristo, edara Ekapolon Akuj, edoluni akwaar keng. Na enangea akwaar kon a, tolem Akuj tosubak ngakiro naapolok. Kiumok ekopit atamar ekokinete ai. Bwana asifiwe. Eboikinosi edara Akuj. Nyeburuni Akuj, nyikiburuni ngoni Anakuj. Kori nyeburuni Akuj ebuni kitingisak iyong alongaren Akuj. Nyebuni kitochada iyong alongaren Ekapolon Akuj. Bwana asifiwe. Totingak Akuj nakon kipinyakina sitima. Kipuro Yesu.
Tatachak Ekapolon Akuj tama, ngulu kasechakis ayong, kesi ekisali ayong ngirora kech anakitabu kang. Bwana apewe sifa. Kuwa Mkristo miaka mingi katika kanisa ama katika huduma, lakini umerudi nyuma, umetenda maovu ambaye haipendezi machoni pa Mungu. Mungu anatunenea katika maandiko yake ya kuwa hata asubuhi ya leo tukiwa katika hii mlima ama katika hii nyumba yake, kama bado unaendelea kutenda dhambi, Mungu anasema hata kama jina lako ilikuwa imeandikwa katika kitabu cha uzima na umerudi nyuma, itafutwa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Amen. Je, wewe ni Mkristo katika kazi ya Mungu? Unajulikana ni wewe unapeleka watu mbele. Umerudi nyuma. Bwana apewe sifa. Ile moto ambayo ulikuwa nayo imeenda chini. Sasa hivi tena unatamka na mambo mengine ambayo ni maovu. Anzisha vile ulianzisha na hiyo imani na hiyo moto. Shikilia hiyo moto ukiwa Mkristo. Bwana apewe sifa. Amen. Isiwe ni aibu siku ya mwisho jina lako.
Amen. Huyu ni mgonjwa mwenye Yesu alimpata ndani ya hekalu na akamponya. Akamwambia, "Umekuwa mzima na usitende dhambi tena. Jambo mbaya, ile jambo mbaya zaidi ya hiyo ugonjwa itakupata." Tama ngesi kape na usitende dhambi tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Inatufundisha nini? Wakati Mungu amekutoa kwa ile situation yenye uko, usitende dhambi tena, kwa sababu itakuwa worse than hiyo yenye ulikuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Methali 4:23, "Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo." Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sijui wewe unalinda nini siku ya leo. Wewe unalinda watoto ama unalinda mali? Linda moyo wako kuliko yote, kuliko hata fedha yenye uko nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unapolinda moyo wako, hautamkosea Mungu. Bwana asifiwe. Hata mtu akikukosea, ama jirani ama nani akikukosea, moyo wako kama umelinda, hautatenda dhambi, hautamtamkia mabaya. Na whenever unamjibu, unatenda dhambi. Mungu hapendi dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki.
4:12. Nasema, such will be the spread of Biblia nini? Maupenzi ya wokovu ya wengine mwenye umeokoka itarudi chini, itakuwa baridi. Hiyo ndio kitu natumwambia. Kuhusu nini? Unaweza